Tukio kubwa ambalo lilikuwa likisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kuwa ni moja kati ya taarifa yenye kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine ni tukio la kuripotiwa kwa ajali iliyotokea kwenye msafara wa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo ajali hii ilitokea eneo la Bungu mkoa wa Pwani, ambapo kwa mara ya kwanza video ya tukio la ajali hii iliwekwa mitandaoni na kusambaa siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Lakini taharuki ilikuja kuibuka siku ya tarehe 8 iliposambaa video ya pili yenye kumuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akionekana kuwapo eneo la ajali, na taarifa zilizosambazwa na vyanzo visivyo rasmi kudai kuwa rais huyo alikuwepo kwenye gari iliyopata ajali. Lakini sasa hatimaye rais huyo mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete maarufu kama JK amekanusha vikali taarifa zilizokuwa zikisambaa mitandaoni zikidai kuwa gari lililohusika katika ajali ya hivi karibuni lilikuwa gari lake binafsi na kwamba yeye ndiye aliyekuwa ndani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Kivule, Dr. Kikwete ametoa ufafanuzi wa kina akieleza kuwa habari hizo ni za kupotosha na hazina ukweli wowote. Dr. Kikwete amesema kuwa gari lililohusika katika ajali hiyo ni gari alilokuwemo rafiki yake wa karibu na sio sehemu ya gari aliyokuwamo yeye. Kwa mujibu wa maelezo yake, rafiki huyo alikuwa safarini na familia yake akiwemo dereva pamoja na watoto wake alipokumbwa na tukio hilo. Ameongeza kuwa chanzo cha ajali kilikuwa ni hatua ya dereva wa gari hilo kujaribu kumkwepa mtu aliyekuwa amejitokeza ghafla barabarani, hali iliyosababisha gari hilo kupoteza mwelekeo na kupata hitilafu ndogo kwa kuingia mtaroni. Hata hivyo, alisisitiza kuwa hakuna abiria yeyote aliyedhurika, jambo ambalo amelipokea kwa shukrani na furaha kubwa. Dr. Kikwete amewapongeza wale wote waliofika kwa ajili ya kutoa msaada kwenye eneo hilo la ajali, wakiwemo wananchi kwa kutoa msaada wa haraka katika eneo hilo. Amesema kuwa ni jambo la faraja kuona mshikamano wa Tanzania wakati wa nyakati ngumu kama hizo. Aidha, ametoa rai kwa wananchi na wanahabari kutumia kwa busara kubwa katika kuripoti na kusambaza taarifa. Amesema kusambaa kwa taarifa zisizo sahihi sio tu kunaleta taharuki kwa jamii, bali pia kunaleta msongo kwa familia na marafiki wa wahusika. Na nukuu alichokisema: kwenye msafara wetu tuna magari mengi. Gari yetu ya mwisho baada ya gari zetu hizi nyingine kupita, ndio kukawa na mtu alidhani magari yamekwisha kumalizika, ndio akaingia barabarani. Dereva alipokuwa anajaribu kukwepa ndio akaingia kwenye mtaro. Na gari ile sikuwa mimi, ile gari yetu tulikuwa tumekwisha kupita zamani. Baadaye sababu watu wetu wanazungumza kwa redio, tukasikia kwamba kuna ajali imetokea, gari imepinduka. Tukasema tusimame, tukasimama, tukageuza kwenda kuiona gari ile. Ni ya ndugu yangu mmoja, alikuwa na mabinti zake wawili na dereva, tukawakuta wote wako salama. Tukawatoa wale wasichana tukawaingiza kwenye gari nyingine tulizokuwa nazo, tukaendelea na safari. Yule kijana tukamwacha pale ili asimamie gari. Baadaye akairudisha Dar es Salaam, akapata gari nyingine akaja. Sasa yule mtu pale nilipofika watu wakawa wanapiga picha. Sasa zile picha wakawa wanasema na ndio huyu sasa. Nilivyoona kwenye moja amechora rangi ya njano na ndiye huyu sasa aliyepata ajali. Absolutely nonsense. Ile ndio ukisikia kiwango cha juu kabisa cha uzandik na irresponsibility ndio ile. Sasa kwani unashindwa nini kusema mimi nilikwenda kukagua tu pale, na tusingeweza kwenda kwa sababu ni sehemu ya msafara mmoja, na unaambiwa gari imepinduka. Ingekuwa imepata pancha tungesema wataziba watakuja, lakini imepinduka. Nikasema twende tukaone kwa picha za mimi naona pale, ndio akasema ndio hizi sasa, huyu mzee ndio ametoka humo. Achaneni naye, muacheni na ujinga wake. Alimaliza hivyo kwa kuambia wananchi waweze kupuuza kile ambacho kiliwekwa mtandaoni na huyo mtu aliyedai kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo ndani ya gari iliyopata ajali. Dr. Jakaya Kikwete alikazia kwa kusema uvumi wa aina hiyo unaweza kusababisha hofu na hata madhara makubwa kijamii, hasa pale unapogusa watu maarufu au viongozi wastaafu wanaoheshimika na kufuatiliwa na jamii. Mbali na ajali hiyo, Dr. Kikwete ametumia jukwaa la kampeni kuwaasa Watanzania kudumisha amani na mshikamano wakati wa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Amewakumbusha wananchi kwamba siasa ni mijadala ya hoja na sio uadui, na kwamba kila chama kinapaswa kushindana kwa sera na mawazo badala ya matusi na maneno ya uchochezi. Amesisitiza kuwa Tanzania ni moja ya nchi chache barani Afrika zinazojivunia historia ya amani na mshikamano, hivyo kila mwananchi ana jukumu la kuhakikisha misingi hiyo haivunjwi. Katika hotuba hiyo, Dr. Kikwete pia amewakumbusha Watanzania kuwa ingawa si rais tena, bado ni sehemu ya jamii na anaendelea kushiriki katika shughuli za kijamii, kisiasa na kidiplomasia. Ameeleza kuwa hana mpango wa kujitenga na wananchi, bali ataendelea kushirikiana nao, kushiriki kampeni na kutoa mchango wake katika maendeleo ya taifa. Lakini hii si mara ya kwanza kwa kuripotiwa kwa ajali kwenye misafara ya viongozi nchini Tanzania. Hebu tuangalie baadhi ya matukio ya ajali kwenye misafara ya viongozi wakuu wa Tanzania. Ya kwanza ni ajali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ajali hii ilikuwa ni ajali ya mwaka 2016 kipindi alipokuwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ilitokea Mtwara. Msafara wa aliyekuwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, uliwahi kupata ajali ndogo wakati akiwa ziarani Mtwara. Gari moja la msafara liliteleza na kuanguka. Watu wanne walijeruhiwa, lakini viongozi wote waliendelea salama na shughuli zao. Ajali ya pili ni ajali ya msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwaka 2017 jijini Dodoma. Msafara wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ulipata ajali wakati akielekea kwenye shughuli za kiserikali mkoani Dodoma. Gari moja la msafara liligongana na pikipiki ya raia na kusababisha kifo cha mtu mmoja, lakini viongozi walikuwa salama. Ya tatu ni ajali ya msafara wa Waziri Mkuu Mizengo Pinda mwaka 2009 jijini Mbeya. Msafara wa Waziri Mkuu Mizengo Pinda ulikumbwa na ajali wakati akiwa kwenye ziara mkoani Mbeya. Gari moja lilimgonga mtoto aliyekuwa akivuka barabara, lakini Waziri Mkuu kwa unyenyekevu mkubwa alisimamisha shughuli zake na kutoa pole kwa familia husika. Ya nne ni ajali ya msafara wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Wakati wa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kulitokea matukio kadhaa ya magari ya msafara wake kupata ajali. Tukio kubwa liliripotiwa Dodoma, ambapo gari moja liligonga raia na kusababisha kifo. Pia kulikuwa na ajali ndogo katika misafara mingine bila madhara kwa viongozi. Ya tano ni ajali ya msafara wa Rais Benjamin William Mkapa mwaka 1996 Morogoro. Msafara wa Rais Benjamin Mkapa uliwahi kupata ajali mkoani Morogoro. Katika tukio hilo, gari moja la msafara lilimgonga raia na kusababisha kifo. Katika historia ya Tanzania, misafara ya viongozi wakuu imewahi kukumbwa na ajali kadhaa. Viongozi mara nyingi hubaki salama, lakini baadhi ya wananchi au wapita njia waliokuwa katika maeneo ya barabara wameathirika na matukio hayo. Matukio ya aina hii huacha kumbukumbu katika jamii na mara nyingi hufuatwa na hatua za viongozi husika kutoa pole na kushiriki faraja kwa familia zilizoathirika. Sasa turudi kwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa mara nyingine, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ametoa rai kwa wananchi kuwa watulivu, kusikiliza taarifa rasmi kutoka kwa mamlaka husika na kuepuka kusambaza uvumi. Alihitimisha kwa kusema, niko salama, familia yangu ipo salama na rafiki yangu pamoja na familia yake pia wako salama. Hivyo basi, wananchi waendelee na shughuli zao bila wasiwasi, tukienzi amani yetu na kudumisha mshikamano wetu. Tanzania itaendelea kusonga mbele kwa ushindi. Na hiyo ndio taarifa rasmi juu ya kukanushwa kwa tukio la ajali lililokuwa likidaiwa kwamba limempata Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo taarifa zilizosambaa na uvumi kwenye mitandao ya kijamii zilidai kwamba rais huyo alikuwamo ndani ya gari iliyopata ajali, jambo ambalo si kweli. Tupe mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kutufuatilia wakati wote kwa habari kiganjani mwako.